Unakosa hisia na mwenza wako, jambo hili limekuwa linakusumbua. Umejaribu kuwatafuta wataalamu wa afya na wataalamu wa saikolojia waweze kusaidia, lakini bado hili jambo limekuwa linakusumbua. Unapitia wakati mgumu, unampenda kabisa mwenza wako, lakini unakosa hisia naye. Hisia na yeye zinakuwa zipo kabisa, na mmejaribu kutafuta namna nyingi ya kupata suluhu ya jambo hili, lakini limekuwa hakuna majibu ya moja kwa moja. Naamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Tumwombe Mungu. Kuna wakati adui pia anaweza kakaa eneo hilo ili kuondoa upendo na ukaribu. Naamini ya kwamba tukimwomba Mungu, Mungu atafungua ukaribu wawe na mwenza wako. Mungu atarejesha kila ambacho adui alikuwa amefanya uharibifu. Asante Mungu kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye saa hii anajiunganisha nami katika maombi haya. Nami nakushukuru kwa sababu Mungu hushindwi kwa jambo lolote. Huenda jambo hili limekuwa likimsumbua muda mrefu na anaona kama ni wewe Mungu umelituma neno hili na ujumbe huu kwa ajili yake. Nami nasema asante kwa sababu najua hakuna kitu kigumu ambacho Mungu nakishindwa. Ninaomba na mtu huyu ambaye anatamani apate ufungulivu wa kihisia ili aweze kufurahia ukaribu wa yeye na mwenza wake. Nami naondoa kila nguvu za giza. Kama kuna pepo, kuna jini, kuna roho chafu, kuna mambo ya maumivu yaliwahi kukaa kwenye ufahamu, kuna mambo fulani ya giza yaliwahi kumtawala, na amuru kwa jina la Yesu kila nguvu za giza zinazozuia ukaribu wa mwenza wako, zinazozuia ukaribu wa wewe na mwenza wako, zinazozuia hisia za wewe na mwenza wako, naondoa hilo pepo likuachie, toka. Yes, asante Bwana Yesu. Na achilia moto sahihi. Toweka nguvu za giza, mwachie mtu huyu. Nisaidie kuweka mkono kwenye tumbo lako. Toweka roho chafu, toka kwa jina la Yesu na kukemea. Achia hisia, achia hisia, achia hisia, achia hisia, achia hisia zote katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza ambayo imekuvaa ikuachie kuanzia sasa. Na kemea hilo pepo, na kemea roho chafu, na kemea hiyo shida, ikuachie. Iachie ufahamu wako, iachie mwili wako. Ewe roho chafu unayezuia hisia yeye na mwenza wake, ondoka. Unayezuia ukaribu yeye na mwenza wake, ondoka. Na fukuza hilo pepo, ondoka kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya giza inayofanya upate maumivu, hiyo nguvu ya giza inayofanya usifurahie, na piga. Yes. Toweka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kuzimu, ondoka. Achia wanandoa hawa, achia wanandoa hawa, achia mwanandoa huyu, na kukemea. Toweka, achia ndoa hii, toweka, achia ndoa hii, hautaipata. Na kufukuza kwa moto, na kufukuza kwa moto. Toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu ukupige ewe roho chafu. Achia mwili huu, achia mwili huu. Saidie kuhamisha mkono, weka kichwani sasa, weka kichwani. Navua kila mawazo mabaya, navua hiyo nguvu ya giza iliyokaa kwenye saikolojia yako, iliyokaa kwenye kumbukumbu zako, iliyokaa kwenye eneo lako la hisia, mahali ambapo hisia zinazalishwa, ambapo adui anazuia kiwanda hicho, anazuia mahali hapo na kuchafua na kuamuru, ewe roho chafu ondoka, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto na kufukuza kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Takasika kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu na kufungua kwa damu ya Yesu. Pokea ufungulivu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu juu yako, pokea damu ya Yesu ikuoshe, ikutakase kila eneo ambalo adui aliondoa hisia, ambalo magonjwa aliondoa hisia, ambalo eneo hilo unapitia la kuondolewa hisia na kuachilia ufunguliwe sasa. Kama kuna magonjwa yayuke yaliyokaa mahali popote, yayuka kila ugonjwa, yayuka kila maradhi, yayuka kila tatizo, ondoka, toka, potea kwa jina la Yesu. Na kufungua sasa, nafungua eneo lako la hisia, kiwanda chako cha hisia kifunguliwe sasa, kifunguliwe sasa. Hali ya wanawake, hali ya wanaume nairejesha kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Damu ya Yesu Kristo ikutawale, ikutakase sasa. Nafungua ufahamu wako. Kama kwenye mawazo yako, kwenye akili yako kuna maumivu yalikaa yakaondoa hisia zote, na achilia ufungulivu sasa. Pokea uponyaji wa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, uwe hai, ufunguliwe sasa. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu, na kutakasa na kufungua kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, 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 muujiza wa kufunguliwa, uwe hai sasa. Funguliwa mishipa yote, funguliwa fahamu zote katika jina la Yesu. Maeneo yote ya fahamu, maeneo yote ya neva za fahamu zipokee ufungulivu. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Kila mahali penye milango ya ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natamka wewe ni mzima. Pokea uzima, pokea ukaribu wa wewe na mwenza wako kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Maombi ni dawa.
Karibu kwa kuendelea kupokea vipindi vya kiroho zaidi kwa kuandika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa. Naamini maombi mengi yatakufaa na kusaidia. Rudia rudia maombi haya, yatakusaidia kabisa na utaona hali yako uliyoipoteza inarejea. Mwamini Mungu. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Ni sadaka yako ya hiari ya kusapoti huduma, sadaka kujiunganisha na ufungulivu, na hakika Mungu atakutendea mema sawa na haja ya moyo wako. Mitandao yote ya kijamii ni Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Namba ya kuwasiliana na mimi zaidi ni WhatsApp. Namba iliyoandikwa WhatsApp. Niandikie jina lako na kile ambacho unataka ushuhudie au umefunguliwa. Karibu kwa namba hiyo. Na namba hiyo nyingine ni namba ya sadaka. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.